Mheshimiwa Waziri, mkao wa pili kamati ilivyofanya uchambuzi, mara nyingi hii supplementary mara nyingi hupelekea watahiniwa wengi zaidi kufaulu kuliko mkao wa kwanza. Takwimu zinathibitisha hilo. Nitoe mifano michache. Mfano ni kundi la 31 la mwaka 2020-2021 ambapo wanafunzi 27 pekee kati ya 516 walifaulu katika mkoa wa kwanza. Lakini sikusikia wanahabari mkilihoji hilo, walikuwa 27 au ni 26 au 27, na ilikuwa 2020 2021. Lakini kwa sababu mkao wa pili sasa supplementary walifaulu 157 kutoka 31. Kundi la 29 la mwaka 2019-20 waliofaulu katika mkoa wa kwanza walikuwa 54 kati ya wanafunzi 620. Ufaulu katika mtihani wa marudio ulipanda hadi kufikia wanafunzi 179 kutoka 54. Kundi la 22 la mwaka 2016-17 waliofaulu mkao wa kwanza walikuwa 53 kati ya vijana 502. Katika mtihani wa marudio walifaulu 233 kutoka 53. Kundi la 19 mwaka 2015-16 walifaulu 80 katika mkoa wa kwanza kati ya wanafunzi 528. Katika mtihani wa marudio walifaulu 279 kutoka 80. Kundi la 12 la mwaka 2012-13 walifaulu wanafunzi 56 kati ya 338. Katika mtihani wa marudio walifaulu 206, karibu darasa zima. Kundi la kwanza kabisa tulipoanza hii taasisi la mwaka 2008-2009 walifaulu wanafunzi 38 kati ya 274. Katika mtihani wa marudio wanafunzi 158 walifaulu kutoka 38. Tumeleta hii picha kuonyesha tu kwamba pengine ule mshtuko ulikuwa hauna hii picha ambayo kamati iliipata vizuri sana.